بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Inayo furaha kubwa Markaz Darul Hadith Al-Islami iliyoko Ununio jijini Dar es Salaam kukuletea khutba ya Aljumaa chini ya unwani historia ya tukio la Isra na Mi'raj, tukio la Isra na Mi'raj iliyotolewa na shekhe wetu mbora Abu Mus'ab Adam Tanzani hafidhahullahu ta'ala, Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 1444 Hijiria, sawa na tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2023 Miladia. Na sasa tunakuacha na khutba ya Sheikh.
أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الله جل من قائله: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال جل من قائله: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. هاتان سورتان أثبت الله فيهما قضية الإسراء والمعراج. Katika sura hizi mbili, kwa maana suratu Al-Isra na suratu An-Najm, kuanzia aya ya kwanza katika suratu Al-Isra na katika suratu Najm aya ya kwanza mpaka aya ya 18, Allah amethibitisha ndani yake kutokea tukio kubwa zito ambalo lau kama sio wahai umethibitisha tukio hilo ingekuwa ni mahalu shak, ni eneo la kulitilia shaka. Kutoka katika mji mtukufu wa Makka usiku mmoja kwenda mpaka katika Al-Masjid Al-Aqsa, yani kutoka katika mji wa Makka nchi ya Saudi Arabia kwa sasa, na kwenda mpaka katika Al-Masjid Al-Aqsa katika mji wa Palestine, nchi ya Palestina. Lakini kama sio hivyo tu, na kutoka katika Al-Masjid Al-Aqsa ndani ya usiku huo huo kwenda mpaka katika As-Samau As-Sabi'a, mbingu ya saba. Na haikuishia safari hiyo katika uwingu wa saba, bali Allah jalla jalaluhu anasema thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, kisha alikurubia akawa karibu zaidi, ikawa baina yake na baina ya Mola wake ni kama vile mipinde miwili au karibu zaidi. Safari yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifika mpaka katika Sidratul Muntaha. Mwenyewe alayhi salatu wassalam alipoelezea tukio hilo anasema, hatta sami'tu sarifa al-aqlam, nikiwa katika maeneo hayo mpaka nikasikia mchanyato wa kalamu zinazoandika makadirio ya waja. Ile kalamu inapoandika ule mlio wake nilikuwa nausikia mimi nilipokuwa katika safari hiyo. Ikhwani fil iman, amethibitisha Allah tabaraka wa taala uwepo wa safari hii na yale yaliyotajwa pamoja na uwepo wa hiyo safari. Itutoshe kwamba Qur'ani imekuja kuyathibitisha haya. Hiyo ni akbaru dalilin ala wujudihima, dalili kubwa ya wazi juu ya uwepo wa safari hizo mbili. Qala Allahu ta'ala, Allah mtukufu amesema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, ametakasika Allah ambaye amempeleka mja wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam lailan, safari ya usiku, minal masjidil harami, safari hiyo ilianzia kutokea katika msikiti mtukufu wa Makka ila almasjidil Aqsa, na ilikomea safari hii ya Isra mpaka katika msikiti wa Al-Aqsa.
Alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao tumebariki maeneo yake ya jirani. Linuriyahu min ayatina, tulimpeleka safari hii Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili twende tukamuonyeshe alama za uwepo wetu, tumthibitishe zaidi katika kipindi ambacho ametoka kufiwa na ami yake ambaye alikuwa ni msaada mkubwa kwake, lakini ametoka kufiwa na mke wake ambaye alikuwa ni kiliwazo kikubwa kwake, na amekwenda kuipeleka nafsi yake kwa watu wa Taif, wakampiga mawe mpaka Zaidu ibn Haritha ambaye alijiweka kama ngao ya kumkinga yale mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ameloa na damu kutokana na kipigo cha mawe yale mpaka katika makanyagio yake. Amekwenda kuwapelekea dawa baada ya kuwa amekataliwa katika mji wa Maka, na mpaka watu wa Maka wanafanya hila kutaka kumuua. Akaona labda ajaribu upande wa pili katika maeneo ya Taif, nako akakutana na wakati mgumu zaidi kuliko ule ambao amekutana nao Maka. Zimekuja katika riwaya na hii kadhia bidhati, haya maneno nayotaja, kuna wanawazuoni wanasema riwaya yake ni dhaifa, aliposema alayhi salatu wassalam, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin ya rabbal mustad'afin ya rabbi ila aina takilni. Hadithi hii wanawazuoni wanasema ni dhaifu. Aliposema alayhi salatu wassalam, ewe Mola wangu, ilaika ashku dha'fa quwwati, mimi kwako wewe nashtakia kutokana na udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na kutokana na mbinu zangu kuwa dhaifu, wa hawani ala nnas, na udhaifu unyonge niliokuwa nao mbele za watu, ya arhamar rahimin ya rabbal mustad'afin ya rabbi ila man takiluni, ewe Mola wa watu wanyonge, ewe Mola wangu mlezi, unanipeleka kwa nani? Unaniacha na nani? Mpaka mwisho wa kadhia hii, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anarudi zake tena katika mji wa Maka, kiasi ambacho watu wa Maka wanamzuilia kuingia tena na kumwambia, kuondoka kwako imekuwa faraja kwetu, unarudi tena utuletee balaa ambalo umetuletea mwanzo, hakuna kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba jiwari kwa mmoja bwana wakubwa katika mji wa Maka, anaruhusu Abu Muait kumsimamia Mtume na kutangaza kwamba asimguse mtu yoyote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shari na dhara lolote. Anaingia tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka katika hali ya unyonge na hali mbaya. Katika mazingira kama haya na hali kama hizi, ikawa ni munasib Allahu azza wa jalla an yusalli nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faja'ala tasliyatahu hadha as-safar al-mubarak safaru al-Isra wal Mi'raj. Ikawa imenasib kutokana na hali kama zile, Allah ampe maliwazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maliwazo bora yakawa ni kumpa safari hii ya heshima, safari ambayo haiwezekani katika hali ya kawaida mtu kusafiri safari kama ile katika muda wa usiku mmoja, isipokuwa kwa njia ya uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Akaletewa mnyama ambaye anaitwa Buraq, ambayo inasemwa mnyama huyu alikuwa spidi yake anayokwenda, kanyagio lake linakanyaga pale ambapo limeishia jicho lake kutazama. Yaani kama jicho lake linaona umbali wa kilomita 1, basi ilikuwa akipiga hatua hapa anatua hatua ya pili kwenye kilomita 1. Akaenda naye mnyama huyu mpaka katika Al-Masjidul Aqsa, na akatoka naye mnyama yule pamoja na sahiba wake Jibrili mwalimu wake mpaka katika As-Samau Sabia, na katika kila uwingu miongoni mwa mbingu hizi saba, kila mbingu moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaingia, Jibrili anabisha hodi, anaulizwa nani huyo ambaye upo pamoja naye? Asema mimi ni Jibrili, nipo pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafunguliwa, anawaswalisha wale waliopo katika wingu ule, anakwenda katika wingu wa pili anawaswalisha, anakwenda mpaka katika wingu wa saba, akavuka mpaka baada ya hapo mpaka katika Sidratul Muntaha. Falidhalika yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi surati An-Najm, thumma dana fatadalla, Kisha akakaribia akawa karibu sana, fakana qaba qausaini au adna, ule ukaribu ulikuwa kama pinde mbili hivi au karibu zaidi. Faauha ila abdihi ma auha, hapo Allah jalla waala akampa wahai wa maamrisho mtume wake kile ambacho alimpa wahai kwacho, akamwambia nimekufaradhishia wewe na umma wako salatu 50. Kwa maliwazo yale na bishara zile, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akazichukua zile salatu 50 akawa anarudi nazo duniani, akavuka uwingu wa saba ambao ni uwingu unaosimamiwa na Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, akapita kwa salama. Alipofika katika uwingu wa sita ambao unamilikiwa na Nabiyullah Musa alayhi salam, Musa akamwambia idhhabu ila rabbika fas'alhu at-takhfif fa inna ummataka la tutiqu dhalik, rudi rejea ila rabbik, rejea kwa Mola wako, nenda kamuombe Mola wako afanye takhfif ya hizo swala 50, umma wako hauwezi kuziswali. Akarudi tena Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mpaka kwa Allah tabaraka wa taala, akamuomba apunguze. Ikawa ni safari ya kwenda mpaka kwa Allah kuomba takhfif na kurudi kwa Musa, na Musa anamwambia bado hizo ni nyingi. Anarudi tena kwa Allah anamuomba takhfif, anarudi tena kwa Musa, Musa anamwambia bado ni nyingi, umma wako hauwezi, mpaka mwisho zilipobakia tano, Musa anamwambia rudi tena kwa Mola wako kaombe afanye takhfif, umma wako hauwezi. Mtume anakwenda kwa Allah, Allah anamwambia ya Muhammad, inni idha qadaitu qada'an fa innahu la yurad. Ewe Muhammad, hakika yangu mimi ninapolihukumu jambo basi halirejei tena hilo jambo. Basi hizi swala tano nilizokupa ni zile zile 50 kwa kuzingatia thawabu zake, kwa sababu alhasana bi'ashri amthaliha, wema mmoja unalipwa mara 10. Na kwa sababu nimekupa swala tano, lengo langu lilikuwa 50, basi zitabakia 50 thawaban na itakuwa tano katika utekelezaji. Thawabu zake zitabakia vile vile, thawabu za swala 50, lakini kwenye utekelezaji mtatekeleza tano. Anarudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka katika uwingu wa dunia, anatoka tena na sahiba wake pamoja na buraku wao, wanarudi mpaka katika msikiti wa Maka, na wanakwenda kutoa bishara ile katika asubuhi ya tukio la Isra na Miraj, na Makureishi wote wanasema hapana, haiwezekani. Sisi tunasafiri kutoka Maka kwenda Shamu, Syria, tunatumia mwezi mzima. Eti wewe tuambie umetoka hapa mpaka Al-Aqsa ndani ya usiku mmoja, alafu haukuishia hapo ukasema eti umetoka kwenye Aqsa ukaenda zako mpaka katika wingu wa saba, au kuishia hapo ukaenda mpaka Sidratul Muntaha. Muhammad, tumekupinga mengi, lakini hili hatutakubali kwa hali yoyote. Ikhwani fil iman, kuna baadhi ya nuqat muhimma jiddan katika qadhiya ya Isra wal Mi'raj. An-nuqtatu al-ula, nukta ya kwanza ya msingi katika nukatu almuhimma, anna Allah tabaraka wa taala, hakika ya Allah aliyetukuka, salla nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihadhihi alwaqi'a. Allahu azza wa jalla alimpa taslia, maliwazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tukio hili la Isra na Mi'raj, kwa sababu ya mazito ambayo alikuwa amekutana nayo. Qala ahlul ilmi, wanasema watu wa ilmu, fajaat hadhihi alhaditha ikraman linnabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, limekuja tukio hili la Isra na Mi'raj kwa ajili ya kuonyesha ikram kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda alkhalaiq ajma'in, kuonyesha huyu ni mtu mkarimu, mtu bora kwa viumbe wote. Litakuna zadan lahu fi azimatihi, ili Allah azza wa jalla ampe maandalizi mema katika azma yake ya kuendeleza da'wa, wa tajdidan lithabati, na alifanya upya thabati ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Fa in kana ahlul ardi lam ya'rifu qadrak, kwa kumwambia kwamba japokuwa wakaazi wa ardhini hawajui heshima yako, fa inna ahla samaa qad arafuk, viumbe wa mbinguni wametambua utukufu wako. Fa anta imamul mursalin, Heshima ulionayo wewe, wewe ni imamu wa mitume wote, wa anta habibu rabbil alamin, na wewe ni kipenzi cha Mola wa walimwengu wote. Wa misdaqu dhalika qauluhu ta'ala, Allah akasema katika Suratul An'am aya 34, walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Allah anampa maliwazo Mtume Muhammad kwa kumwambia, kwa hakika walikadhibishwa mitume waliopita kabla yako, wakavumilia kutokana na yale ambayo wamekadhibishwa kwayo, waudhu, wakaudhiwa mitume waliopita kabla yako, hata atahum nasruna, mpaka msaada wetu ulipowajia. Wala mubaddila likalimati llahi, hakuna mwenye kubadilisha maneno ya Allah tabaraka wa taala. Walaqad jaaka min naba'il mursalin, kwa hakika zimekujia habari za mitume wengi waliopita na mapito waliopitia, maudhi waliyopata, mitikisiko waliokutana nayo. Basi na wewe hii ni sehemu ya maisha ya mitume. Lakini Allah amethibitisha hata atahum nasruna, ile mitihani inapokuwa mizito, mwisho wake inakuja nusura ya Allah kwao, na mtume akapewa nusura kwa kupewa safari ya Isra na Miraj. Na hapa ndipo ilipoanzia izza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kuhama kuhamia Madina na kwenda kuwekewa sheria ya sheria zote zilizobakia za Uislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad ibn Abdullah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Nakuhusieni tena kwa mara nyingine, ayuha almu'minuna, bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala, fa inna taqwahu manjat wa ma'siyatahu muhlaka. Na kuhusieni tena juu ya kumcha Allah azza wa jalla, kwa sababu takwa yake ni katika vitu vinavyomwokoa mwanadamu na kumuasi yeye ni katika maangamivu juu yake. Ikhwani fil iman, nuktatu thania, nukta ya pili katika nukatu almuhimma liqadiyati al-Isra wal Mi'raj, mata waqa'at hadithatu al-Isra wal Mi'raj, tukio hili lilitokea lini? Ikhwani fil iman, katika muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuisahaulisha siku hii na kusahaulisha mwezi ambao limetokea tukio hili na kusahaulisha yale yote ambayo yanaambatana na tukio hili, japokuwa Allah amelithibitisha na Mtume sallallahu alaihi wa sallama amelithibitisha, lakini hakuweka kumbukumbu zozote za kuashiria kwamba usiku wa Isra na Mi'raj ulikuwa mwezi gani na wala ilikuwa tarehe ngapi. Qala ahlul ilmi, wanasema watu wa ilmu, ikhtalafa ahlu siyari fi tahdidi sana, wamehtilafiana wanawazuoni wa historia katika kudhibiti mwaka ambao umetokea tukio hili la Isra wal Mi'raj. Faqila, pana kauli inayosema innaha kanat ba'da al-bi'tha binahwi min 10 sinin, wa huwa qawlu al-Imam Muhammad ibn Ishaq sahibu sira. Kundi la kwanza linasema hili tukio lilitokea miaka 10 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, na huu ni mtazamo wa imamu mashuhur ambaye anajulikana kwamba ni imamu wa asira wal maghazi, Imam Muhammad ibn Ishaq rahmatullahi ta'ala alayhi. Yeye anaona kwamba tukio hili lilitokea mwaka wa 10 tokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa utume. Wa an al-Imam az-Zuhri wal Imam Urwa ibn az-Zubairi rahmatullahi ta'ala alayhima, hawa maimamu wawili al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn Shihab ad-Din az-Zuhri na al-Imam Urwa ibn Zubair, wote hawa wawili wao wanasema annahu usriya bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qabla khurujihi ila al-Madina bisana, alipewa safari ya Isra na Miraj Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kabla kuhama kwake kuhamia Madina kitambo cha mwaka mmoja. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alihama kutoka Maka kuhamia Madina mwaka wa 13. Kwa maelezo haya inaonyesha kwamba tukio la Isra na Miraj lilikuwa mwaka wa 11, 12. Khilaf na kauli ya kwanza al-Imam Muhammad ibn Ishaq sahibu sira. Na kauli ya tatu inasimamiwa na al-Imam Ismail as-Suddi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema anna al-Isra kana qabla al-hijra bisanatin bisittati ashhurin bisittati ashara shahran. Yeye anasema kwamba tukio la Isra na Miraj lilikuwa kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia katika mji wa Madina kwa muda wa miezi 16.
Takriban mwaka mmoja na nusu kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhama kutoka Maka kuhamia Madina. Faala qauli Suddi, ukizingatia kwa makini kauli ya Imamu Suddi, yakunu al-Isra fi shahri Dhilqa'da, itakuwa Isra ilitokea katika mwezi wa Dhulqa'da. Waswahili wanasema mfungo pili. Wa ala qauli al-Imam Zuhri wa Urwa, na kwa mtazamo wa Imamu Zuhri na al-Imamu Urwa, yakunu fi Rabi'il Awwal. Isra wal Mi'raj ilitokea katika mwezi wa Rabi'ul Awwal. Wa rawa al-Hafidh Abdul Ghani ibn Surur al-Maqdisi rahmatullahi ta'ala alayhi annahu, yani wa yara al-Imam al-Maqdisi rahimahullah annahu kana fi shahri Rajab lailata as-sabi' wal 20. Al-Imam al-Maqdisi rahimahullah yeye anaona tukio hili lilitokea katika tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, maana yake usiku wa leo, kutwa ya leo si mwezi 26 Rajab. Yeye anaona usiku wa leo utakapoingia ndiyo tukio hili la Isra na Miraj lilitokea. Huu ni mtazamo wa Imam al-Maqdisi rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini mitazamo yote hiyo, hakuna mtazamo wowote ambao umeungwa mkono na dalili ya Qur'an wala dalili ya Sunna wala kauli ya yoyote katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na kwa sababu ya munasaba wa kuwa hapakuwekwa sherehe yoyote wala sheria yoyote katika usiku huo wa Isra wala asubuhi yake ya Mi'raj, ndiyo maana Allah tabaraka wa taala hakutaja kwa kuainisha, na ndio maana Waislamu hawakuwekea ihtimamu yoyote ya kudhibiti kuwa ulitokea siku fulani, kwa sababu hapana sheria yoyote ndani ya usiku wake wala hakuna sheria yoyote katika mchana wake. Mkesha wa Isra na Miraj, usiku ambao ulifanyika tukio hilo, na asubuhi yake wala mchana wake, Allah hakuamrisha jambo lolote wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusunisha jambo lolote, kama tutakavyokuja kuona kwenye nukta ya mwisho ya hutuba hii insha Allah. Ikhwani fil iman, nukta nyingine ya tatu muhimu katika kadhia hii ambayo watu wengi wanaojadili kadhia ya Isra na Miraj huwa wanagusia kipengele hiki: halil Isra'u kana jisman wa ruhan au manaman? Safari ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni kwa kiwiliwili chake na roho yake, au ilikuwa ni ndoto tu aliyokuwa anaiota usingizini? Qala ahlul ilmi, wanasema wanawazuoni, wa amma min haythu kayfiyatihi, ama namna ya kuondoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari ya Isra na Miraj, wa hayatihi, na namna yake ilivyokuwa, fakad ikhtalafa alulama fi mas'alataini, wanawazuoni wa Kiislamu wamehitilafiana katika masala mawili. Alula, masala ya kwanza, hal kana alisra'u yaqdatan au ru'ya manamiyan? Sehemu ya kwanza, je, safari ya Isra na Miraj ilikuwa Mtume anaona, anasafiri mwenyewe anajielewa, au ilikuwa ni ndoto tu ya usingizini? Na nukta ya pili, hal kana al-isra'u birruhi waljasad au birruhi faqat? Je, Isra ilikuwa mtume amesafiri kwa roho yake na kiwiliwili chake au ilikuwa ni safari ya roho peke yake? Faajaba alulama bidhahiri aladilla allati tadullu ala anna al-isra kana yaqdatan, wa huwa qawlu jumhuri alulama, khilafan liqawli al-imam al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi. Jumhuru ulama wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri safari hii kwa kiwiliwili chake na roho yake, na ilikuwa ni safari yaqdatan, kinyume na mtazamo wa Imam al-Mubajjal al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, haithu qala fi qawlihi ta'ala wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajarata al-mal'unata fi al-Quran. Katika suratul Isra Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, hatukuijalia ile ndoto ambayo tumekuonyesha. Al-Imam Al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi anasema maana ru'ya hapo ni hii ndoto ambayo amepewa ya Isra na Miraj. Wa hadha al-qawlu qawlun marjuhun, na mtazamo huu ni mtazamo marjuu kwa sababu na khalif sarihi ya Qur'an aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi, Allah kampeleka mtume wake mja wake, akusema biruhi abdihi, kwamba amepeleka roho ya mja wake. Kwa hiyo kwa maelezo haya, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni safari ya kiwiliwili kamili na roho yake kamili, na ilikuwa ni safari siyo ndoto, ni safari hakika.
Falidhalik ankara alayhi almushrikun, kwa ajili ya kuwa ni safari ya yakini kabisa, ndio maana washirikina walipinga. Laiti kama ingekuwa ni ndoto, mtu atapinga vipi kitu alichokiota mtu? Watu wanaota mambo mangapi hatarishi, lakini ni ndoto. Kwa Makuraishi kupinga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa wanapinga kile ambacho wanakijua kwamba hii ilikuwa ni safari ya kweli. Ndio maana akamwambia Mtume hilo tulikubali. Ikhwani fil iman, nukta al-akhira min qadiyati al-Isra wal Mi'raj, nukta ya mwisho katika kadhia ya Isra na Mi'raj, bid'atu ihyai lailati al-Isra wal Mi'raj, bid'a ya kuhuisha usiku huu wa Isra na Mi'raj pamoja na mchana wake kufanya ni mchana wa saumu. Ikhwani fil iman, yaqulu al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi: وهذه الليلة التي حصل فيها الإسراء والمعراج لم يأت في الأحاديث الصحيحة تعيينها لا في رجب ولا في غيره. Usiku huu unaotajwa ni usiku wa Isra na Miraj, haikuja dalili yoyote ya kisheria kwenye Qur'ani wala Sunna katika kuainisha kwamba ulikuwa ni usiku kadhaa, sio katika mwezi wa Rajab wala sio katika miezi mingine. Wa kullu ma warada fi ta'yiniha fahuwa ghairu thabitin 'ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na kila kile kilichopokewa katika kuainisha kwamba ulikuwa ni usiku kadhaa hakijathibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala inda ahli alilmi bilhadith, wala sio kwa watu wa ilmu katika ilmu ya hadithi. Walillahi alhikmatu albaligha. Akasema al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, na Allah ana hikma kubwa, Allah ana hikma kubwa katika kuuficha usiku huu, fi insai nnasi laha, katika kuwasahulisha watu usiku huu wa Lailatul Isra wal Mi'raj. Walau thabata ta'yinuha lam yajuz lilmuslimina an yakhussuha bishai'in min alibadati, hata kama ingethibiti kwamba usiku huo ulikuwa ni usiku kadhaa, hakuainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala haipasi kwa Waislamu kuhusisha usiku huo kwa kitu chochote katika ibada. Walam yajuz lahum an yahtafilu biha, wala sio sheria kwao kufanya hafla katika usiku huo. Lianna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa sallam wa ashabahu, na masahaba wake, lam yahtafilu biha, hawakufanya hafla kwenye usiku huo. Walam yahusuha bishaiin, wala kuhusisha usiku huo kwa chochote. Walau kana alihtifalu biha amran mashru'an, lau kama ingekuwa kufanya hafla usiku huo ni jambo la kisheria, la bayanahu rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilumma, Mtume angebainisha kwa umma, amma bilqauli wa imma bilfi'l, ima kwa maneno au kwa matendo. Walau waqa'a shay'un min dhalika la urifa washtahara, lau kama lingekuwa jambo.